بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون، والذين هم لفروجهم حافظون، إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. صدق الله العلي العظيم. Tulizungumza chanzo na asili ya familia katika maisha ya mwanadamu kupitia mtazamo wa kidini na mitazamo sio ya kidini, na tukatoka na nadharia tatu. Nadharia ya kwanza ni nadharia ya Darwin na wafuasi wake, wale ambao wanaamini kwamba mwanadamu mpaka kuumbwa alipita katika ule msingi wa tatawur, evolution, kwamba alitoka siku ya kaja mpaka akawa yona mpaka akawa binadamu. Na wafuasi wake wao wakawa na msingi kwamba msukumo unaomsukuma mwanadamu kwenda kutengeneza kitu chaitwa familia ni msukumo wa hisia za kijinsia, yaani ni msukumo wa kiseksi. Na mwanzo alikiufanya bila ya ndoa, bila ya familia, lakini kulipoingia kiungo kinachoitwa wivu kikamfanya mwanadamu awe si kama mnyama kwa ile stage aliyofika ya kuendelea. Kwa hiyo yeye akawa hako tayari kutanganya au kushare na wengine, ikabidi atengeneze chake, aite ndoa, aite familia, iwe kila mtu na mkewe. Ndio theory au nadharia ya nani? Ya Darwin na wale waliofuatilia. Wengine wale ambao si waaminifu wa dini, lakini pia hawakubali maneno ya Darwin, hawa walinena kwamba si kweli maneno haya. Msukumo na chanzo na asili ya kuanza familia ni tabia alionayo mwanamume ya kupenda kutawali na tabia ya udhaifu alionao mwanamke kutaka kuujaza ule udhaifu wake. Yaani kwa maana mwanamume alisukuma kwenda kwenye ndoa kwa sababu ya kuile hubu saitara, na akampata mwanamke ndio kiungo dhaifu katika maisha, akaona mahali ambapo aweza kuandika bendera yake wapi? Ni hapa. Na mwanamume naye mwanamke naye akawa ile ground ya kutawaliwa iko, ile wanaoita ardhia na kabilia na istidad iko. Kwa nini? Kwa sababu ana udhaifu na mahitaji yake kiuchumi na kutaka kulindwa na kupata himaya. Sasa akaona na yeye pia ni lazima akubali kufanya nini? Kuingia kwenye ndoa ili apate kutekeleza haya anayoyataka. Mambo haya ndio yakatengeneza kitu kinachoitwa nini? Familia.
Ni mtazamo wa pili niliueleza. Nafupisha niende kwenye nukta nyingine, lakini tukasema mtazamo wa Kiislamu na Qur'ani. Qur'ani yatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu alimuingiza katika ndoa na katika familia kabla kamwe kuweko hisia ya kiseksi na kabla kamwe kuweko hisia za kutawala wala za udhaifu. Na ni pale tu alipomuumba Nabii Allah Adam alayhi salam, akimuumba akamuumbia kabisa na mkewe, na akamwambia uskun anta wa zawjuka aljanna. Na twaweza kufahamu kwamba Adam alikuwa na Hawa ni mume na mke kabla hawajadhihirikiwa kamwe na hisia za nini, za matamanio. So baadhi ya mufasirina wanena hisia za matamanio zilidhihiri baada ya kula mti, na wao walikuwa ni mume na mke kabla ya kula mti. Mwenyezi Mungu alipomwambia uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragada haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna. Haya niliyazungumza kwa urefu jana, nataka nini? Suali, ni yapi malengo ya kubuni familia katika mtazamo wa Kiislamu? Sitaki sana kwenda kwenye watu wengine, kwa sababu sisi tunataka kuisoma familia kwenye Uislamu na kwenye Qur'an. Haya malengo ndipo tutaweza kuyafahamu zaidi majibu tuliyoyatoa jana. Wale Darwin amefanya lengo la kimsingi la kuunda familia ni lengo la kijinsia, ambao Uislamu umelikataa lakini haulipuzi. Pia nataka tufahamiane. Pili, tendo moja si lazima liwe na lengo moja. Tendo moja si lazima liwe na lengo moja, na vile vile lengo moja si lazima liwe na tendo moja. Kunawezekana wakati tunafanya baadhi ya mambo tuna sababu 10 za kufanya jambo lile. Jambo ni moja, lakini sababu zilizotufanya kufanya jambo lile zaweza kuwa ni zaidi ya moja. Na mara nyingine twaweza kuwa tuna sababu moja iliyotufanya tufanye jambo zaidi ya moja. Hakuna ulazima. Na hiki ni kitu cha kimsingi nataka tukibuni katika kufahamu msimamo wa Qur'ani na wa Uislamu katika kubuni familia. Mwanadamu kutoka akienda kazini, ukimuuliza kwa nini umekwenda kazini, kwa nini unafanya kazi hii, kazi unaifanya si kitu kimoja. Wewe wafanya kazi kwenye kampuni, wafanya kazi dereva wapeka gari, wafanya kazi ni hamali, ni mwalimu, ni wakili, utakavyokuwa una kazi yako moja. Sababu zinazokusukuma wewe kufanya ile kazi ni gani? Ukimuuliza waweza mkafanya maswali, mkauliza watu, mkaona mtapata sababu moja ama zaidi ya moja. Mimi hufanya kazi nitaka kumwangalia mamangu na babangu. Mimi hufanya kazi nitaka kuoa. Mimi hufanya kazi nitaka kujenga nyumba. Mimi hufanya kazi nitaka kadhaa. Waweza kuwa una mambo 10 yanayokusukuma wewe ufanye ile, na hakugongani. Haimaanishi ikiwa wewe kufanya kazi kwa sababu ya kuangalia wazazi wako iwe itakuwa ni sababu ya kutooa. Hazigongani hizi vitu. Naweza kuwa una sababu nyingi kabisa, na haya ni mambo sitaki ya sherehe wala hayataki dalili, yako katika maisha yetu ya kila leo. Mtu Aweza kufanya jambo kwa zaidi ya sababu moja. Sasa sisi tunapokuja kuizungumza ndoa, je, ni katika watu wa nadharia ya wahdatu sabab au ni katika watu wa nadharia ya taadudil asbab? Sababu ni moja tu inayofanya tuoe katika Uislamu au sababu ni zaidi ya moja? Kidogo nataka kusimama na nyinyi. Kuna khutba niliwahi kuizungumza katika baadhi ya harusi zilizofanyika Mombasa. Nataka kukirudia baadhi ya kipande kitatusaidia hapa. Kuna hadithi maarufu husoma mara nyingi katika khutba za nikaha, sema tunkahu lmar'atu limaliha wali jamaliha wali hasabiha wali diniha. Kisha Mtume akamaliza hadithi kama anavyopokewa nini, fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Mimi ndio watu wengi hii hadithi huipita haraka, haizingatiwi. Ukimuuliza mtu hii hadithi Mtume amekanusha, amepinga watu waoe kwa lengo la mali? Hakuna dalili. Amepinga mtu aoe kwa sababu ya kutagua uzuri? Hakuna dalili. Amepinga kwa mtu aoe kwa sababu ya kuangalia ukoo ni ukoo gani? Hakuna dalili. Amependelea tu iwe priority ipewe nini? Sababu ya kidini. Kitu cha kwanza. Pili, ameitupa hadithi kwa waiwao lugha ya Kiarabu kwa sigha ya fi'lu majhul, haina amri ndani, haikunena mathalan ya mashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Falyatazawwaj ni nini? Ni oda kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan ukisoma aya ya Qur'ani, fankihu ma taba lakum, ni oda, ni amri. Lakini Mtume alizungumza kama kueleza hali halisi ilivyo, ground iko hivi kwamba wao jamaa huoa kwa sababu ngapi? Moja katika nne. Tuko vizuri sana. Wanaooa, yeye atoa habari, wanaooa waoa kwa moja katika sababu ngapi? Nne. Ima huoa kwa kutambua uzuri, au huoa kwa kutambua nini? Mali. Kuangalia na mali hapa ni maana familiani, au huoa kwa sababu ya kutambua nini? Ukoo na nasaba, au huoa wengine kwa misingi ya nini? Ya kidini. Mimi maoni yangu katika sababu hizo, naona ukitegemea msingi wa kidini umefaulu. Lakini hajasema Mtume ukitegemea msingi wa jamani umefanya nini? Umefanya makosa. Zaidi ya hapo, juzi nilikuwa hapa hapa hapo pia nilitoa, taongeza hapa. Ni wapi hii hadithi? Nitaka kuwapeka kwenye aya nyingine kisha nitawarudisha hii hadithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameugawanya umri wa mwanadamu katika steji nne, nafikiri kama sikukosea, nikisoma aya tutarekebishana. Umri wetu kuishi hapa duniani mpaka kufa wapita steji ngapi? Nne. Nena innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun, sio wazina wa tafakhurun. Ngapi hizi? Nne. Wasema mwanadamu kuna kipindi kijana mtoto amezaliwa miaka 4, 5, 6, yeye kunini kitu kikubwa atakao kukifanya kwenye maisha yake ni nini? Ni boli lake, ni gololi. Mimi mwanangu sasa akiamka asubuhi kabla aende kupiga mswaki, kama alilala kwa sangine gololi zake ziko mfukoni. Sasa ametolewa yeye ule atakutolewa na nguo, akiamka kitandani utasikia mama, gololi zangu ziko wapi? Yeye kitu kikubwa amekifanya katika maisha yake ni zile zidude zake za pesa. Sasa pale mambo mengine yote hayajui. Ile ni Stage mwanadamu hupita na lazima ipate, na watu wa education maneno lazima apewe. Akitoshiba takuya kuwaambia kisha katika matatizo ya ndoa, kuna watu hawakushiba katika ujana wao, huyafanya mambo ya miaka 20 akiwa na miaka 60. Mpe, na utakwambia mtoto katika stage ya kuteza, mpe nafasi afanye nini? Ateze, ashibishe ile ghariza ya laib. So Mwenyezi Mungu anatuambia innamal hayatu dunya laib, kisha atatoka ataingia kwenye nini? Lahu. Lahu ni matezo, lakini yenye mpango zaidi na yenye pumbao. Laibu ni matezo ambayo hayana nidhamu. Sasa ndo ataingia na kama kijana miaka 6 5 hayuko kuteza tu, lakini hayuko kuketi kuconcentrate masaa mawili kuangalia sinema ya Kihindi kwake hapana. Ni laibu, ni pumbao, lakini hawezi kutulia yeye kwa muda wa 1 hour, awe uketizia uangalia tu na ndani yao, yeye hazishiki. Yeye ataka dakika 5 afanye hili, dakika 5 afanye hili. Kwa hivyo utaona laibu ina kutotua, enda huko akirudi huku, lakini lahu ni matezo ambayo yataka kutulia. Ndio utaweza kuona katika miaka 10 hapo uketizie kwenye PlayStation. Sasa kijana aweza kuketi pale akateza mechi 3 4, katoa watu 4 5, ukishtuka masaa mawili yamempitia yule kitu. Jana miaka 5 hawezi kutoa. Hapana. Hiyo ndio tabia katika stage ya nini? Ya lahu. Innamal hayatu dunya laibun wa lahun, kisha zina. Huku nyuma huwachoni mpaka kwa bati. Leo yaoga hiyo mtatu, mama yana ameoga bwana. Lakini ukishtuka kuna stage ya chako ya 16, 16, 17 hapo mpaka ushike hesabu, oh, mai katiti wewe huko nyumbani. Mai ana shida. Utamwona saa zote huko kiooni uchonga jengo huku, akichonga jengo huku. Sio? Huku ilikuwa shaka ndo ndo uzifunga umefunga makosa mpaka wewe umtamani katika masala ya usafi na nidhamu na ala yeye hataki kujua perfume wala nini, yeye ataka kuialika nguo atoke ende zake. Lakini akisha cross miaka 16 17 hivi sasa utamuona ametoka kwenye ile laibun wa lahun, sasa ameingia kwenye nini? Kwenye zina. Sasa ile lugha za kwetu tunasikia sasa amekuwa actor, sio? Umeona sasa mtaua kiatu atakachokuvaa, sasa ataiwa kupiga pasi, sasa ataiwa kutakiini, sasa nenda mpaka mwisho. Mara ukamwona ameingia na kitupa chake pia cha mafuta mazuri, ameanza kukiweka kwenye dressing. Sasa ayua kabati lake ataka kulipanga uzuri, ayua nguo za kuvaa asubuhi na nguo za kuvaa saa 10. Hii ni stage ameingia nini ya tatu, na hii ni stage kubwa na kutegemea katika stage hii kuna mabakio kwa muda mrefu, kuna na watokao haraka waingia stage ya 4. Stage ya 4 ni kuingia sasa, ikawa lengo la maisha wewe ni kutuma na kujenga na kuinvest. Sasa ndio ile watafakhuru bainakum, sio? Sasa watakuwa una nyumba ngapi zako, sasa watakuwa una vijana wangapi, akaunti kuna ngapi? Sababu mtu akifika stage hiyo utaanza kumuona pia na yeye pia anaweza kusahau kuoga. Kwake zina huwa haina umuhimu tena. Kwake sasa masala jinsi hii ilitoka mwaka jana ama imetoka mwaka huu, kwake hakuna umuhimu tena. Yeye aweza kuwa na muhimu sasa ni gari gani anaotembea nayo barabarani. Tafakhur sasa, watu hunena nini kuhusu yeye? Sasa umeona na wataalamu wa kijamii manena na wa kisaikolojia na wa malezi, katika steji hizi zote anazozipita mwanadamu, katika kila steji mahitaji yake ni tofauti na steji nyingine, na tariqatu tafkiri yake, anavyofikiri, mitindo ya kufikiri ni tofauti kutoka kwenye steji. Na hapa ndipo kunapokuja challenge ya watu kama walimu walimu fundishwa vitu kama hizi katika psychology, sio? Akamsoma kijana mwenye miaka 5 afikiri vipi, kijana mwenye miaka 10 afikiri vipi. Na katika watu wafanya utablighi wana haja kubwa ya kujua, wakati wakizungumza na vijana wa miaka 20, Na wakati wakizungumza na watu wa miaka 40 na wakati wakizungumza na watu wa miaka 60. Yaweza kuwa wewe hutuba yako wazungumza mpaka leo wazungumza na wazee wa miaka 60. Generation haina communication na wewe, haina communication na wewe, kwa sababu mentality yao ya kufikiri ni tofauti na nini na wewe ulipo. Sasa narudi tena kwenye ile tunkahul mar'a, mwanamke huolewa kwa nini? Mtume ameyataja mambo manne kwa mpangilio. Mwanzo asema jamali, sio au maliha au hasabiha au diniha. Hizi pia yategemea wewe unapooa miaka yako mingapi. Kijana barobaro miaka 20 akifikiria kuoa, hako yeye famili gani ile, yeye ni ule mwanamke ni nzuri, imeingia kwenye mato yake kusha. Kuna senti kwao, hakuna senti, atoka kwenye nasaba gani? Utasikia zile lugha, utalala hata kwenye kitanda cha usutu, sio? Ile ni stage. Akitoka stage ile akiingia stage nyingine, huanza kufikiria mengine. Mahitaji yake kwa mwanamke huwa mengine, kinyume na alipokuwa miaka 20. Alipokuwa miaka 20 kwa mahitaji yake ni urembo tu. Kisha kutoka akawa sasa na yeye ameingia kwenye ile watafaku. Sasa amwangalia mke kibusiness, anisaidia vipi kwenye uchumi, anisaidia vipi kwenye kunimaliza. Kisha kutoka akawa ameingia kama siku hizi mfano ataka kusimamia useneta ama nini. Sasa huwa akiangalia mwanamke familia yake italipa kura kiasi gani, ndio akaja akaingia kwenye ile watafakhur wa hasabiha, atoka ukoo gani huyu. Leo mwanasiasa yoyote akaenda akioa, haowi kumwangalia ni nzuri yule mwanamke, wala haowi kumwangalia, atamwangalia huyu ule mtaa au kile kijiji aliyoko, familia yake vipi? Familia yake mashallah kubwa sana. Kwa hiyo ukisha kuishika familia hii wewe kwenye moyo ule umeweza kukata, oh basi wewe unataka kunifaa. Sasa angalia stage za mtu zinazobadilika. Sijui umenielewa vizuri sana. Na hizi huwezi kupambana nazo. Huwezi keti umtolee utendi na uradi wa mwanakupona na nani kijana wa miaka 20, mwambie kuna umuhimu sana uoe kwa sababu ya ukoo. Kwamba mimi sasa nilionalo ni hili shekhe, mimi nitaka kitu cha sawa sawa. Masala mengine. Sasa mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam aimaliza vipi hadithi? Na nataka kuambia kitu kimoja, nitakuja kwenye masala ya kufeli ndoa na kuvundika familia. Ni wakati kunapobadilika hizi stages, memba wawili wakashindwa kufahamu kubadilika. Waweza kuona watu wameoana wameketi miaka 10 wako nini sawa sawa, kutoka wana umri wa miaka 20 mpaka 30. Wakitoka 30 communication hakuna tena. Kwa nini? Ni kwa sababu mmoja huwa amechelewa kuchange. Sababu yeye atakuwa mfano mwanamke aweza kumuona ameolewa kutoka miaka 20 mpaka 30. Yeye huona jambo kubwa akikufanyia kila siku alikuwa kukupakia hina. Wewe umeingia kwenye stage hina hazipandi tena. Yeye huona jambo kubwa, ndio utasikia watu ushtakia watu, mwanamke ushtakia mimi ni sasa la kumfanyia, kumfukizia na kupaka mahina, lakini wewe umeshindwa kufahamu kwamba huyo ametoka kwenye stage ana mahitaji. Bali kuna zitabu za Kiarabu kwa walimu wa Kiarabu natamani zilikuwa zimefasiriwa na Kizungu na walimu wa Kizungu wazisome. Zitabu ziwili jamaa amezitunga, asema kimoja akiita ihtiyajatuha na kimoja akiita ihtiyajatuhu, mahitaji ya mke, na kimoja akiita mahitaji ya mume. Kile cha mume chataka kisomwe na wanawake na kile cha mke chataka kisomwe na nani? Na wanaume. Na sisi pia wanaume huenda pia tukakosa kumfahamu ule mwanamke tulioishi naye alikuwa msichana mrembo kabla hayazaa Na alipotoka kwenye stage sasa ana vijana watatu wanne, tukashindwa kuchange kumfahamu kwamba huyu hafikiri tena mambo kama alivyokuwa akifikiria pale kabla. Sasa priority zake zimebadilika, ana wale majukumu yake yamefanya nini? Yamebadilika. Sasa wakati kunapokuja zile watu kutoka kwenye stage za umri kuingia kwenye stage, mahitaji yabadilika, fikra zabadilika, matakwa yabadilika, wakawa mmoja katika wao wakafeli kubadilika, kimeumana. Kimefanya nini? Kimeumana. Na ukazengea sababu ya wale watu kuvundika ile familia za kimsingi huzione wewe. Amekukosea, alhamdulillah. Kila siku hakupiki uzuri, hakupikwa hapa nyumbani saa 7 huwa kimewekwa mezani. Kupika upike uzuri, hakufulia ujifulia, hakufanyia kila kitu kufanya. Sasa mbona umemwacha? Na mara nyingine wengi katika sisi huwa hisia hizi hata kuzitambua hatuzitambui, licha kuweza kuzieleza, mpaka upate mtaalamu wa mambo ya counseling akuketi, akuneneshe, akutoe mpaka uzinene. Yaweza kuwa wewe mwenyewe pia wajiuliza, lakini mimi nimemwacha kwa sababu gani? Pia wewe mwenyewe huyu sababu, lakini waona ruhu yako haifanyi nini? Haniekelei tena, tuko tukizi kama ndugu sasa. Umeelewa vizuri sana. Sasa utaoa kwa kipimo kipi? Tatizo liko hapo. Utamuoa mke uketi na miaka 20 mpaka 30, sababu ya kwanza ya jamaa, ama utamuoa mwanamke kwenye sababu ya pili, lakini itakuwa miaka 20 mpaka 30 si wako mpaka ufike kwenye stage ile. Au utamuoa mke kwa stage ya ngapi? Ya tatu. Hapa ndipo matatizo. Utamuoa mwanamke ni mrembo wako akushibishe kimatamaniwa, ama utamuoa mke ni msaada wa kiuchumi kwako, ama utamuoa mke ni mama wa kukulelea watoto wako, ama utamuoa ni mke kesho aweza kuwa first lady. Kuna wanasiasa wakubwa leo wamefika kwenye zeo, wameshindwa kuwaintroduce wake zao kama hapo kwenye hiyo level, hata hushindwa kutoka naye kwenye hadhara za watu kunena huyu ndio mke wangu, kwa kiasi akialikwa hata kunena dakika 3 hawezi. Mara utakuja kuiona mimi na huyu mwanamke tupishana sasa, mahala ndipo sipo aliyoko yeye. Ipi? Ndio Mtume akakwambia fadhfar bidhati din, dini yaweza kuingiana katika stage hizo zote, si dini ya kuswali. Ikiwa mwanamke ameisoma dini yake kisawasawa, ikiwa mwanamke ana elimu kisawasawa, ikiwa mwanamke amejengeka kimaadili sawasawa, ataweza kuperform katika stage hizi tatu na kuingiana, ikiwa amejua dini yake kisawasawa. Ndio akakwambia fadhfar bidhati din taribati yadaka, utafaulu kote. Sio, umeelewa vizuri sana leo. Lakini ukitagua mali peke yake utafika wakati si wako tena, ukitagua nasaba peke yake. Sasa ndugu zangu, nirudi kwenye mada yangu. Kwa nini twaunda familia? Hatuwezi kutaja sababu za kuunda familia isipokuwa tutataja sababu za kuoa, kwa sababu ndoa ndio mlango wa nini? Wa kuingia kwenye familia. Nimejaribu kupitia Qur'ani na Sunna, sineni ni yote, ni katika nilizozipata na kutunga wakati, nimekuja na malengo manne. Pole, matano. Malengo matano ndio ya kimsingi sisi huenda kutengeneza familia. Kwanza, maulamai watuambia ni talbiyatun lilfitra wa ishba'ul ghariza. Nimewaambia mwanadamu ameumbwa na zitu zaitwa gharaiz. Nazirudia, kula. Mwanadamu akizaliwa amezaliwa na ghariza ya kufanya nini? Lazima ale, na lazima uitike hiyo ghariza, uipe. Kulala ni katika ghariza ya mwanadamu, na moja katika ghariza alioumbwa nazo mwanadamu ni ghariza ya sex. Na nimewaambia Ghariza hii kuna misimamo mingapi? Mitatu katika kuamiliana nayo. Kuna msimamo wa wanafilosofi na watu wa dini waliokwenda wakanena ikanyagiwe, isipewe, ndio dawa yake, ndio kukatoka kitu kuokoka, na hiyo wanaita alkabtul jinsi, na hii Qur'ani haikubali. Wakaja wengine wakanena dawa yake ifanye nini? Firi, ipeni tu, kina Freud, sio kama wanyama ampata umeme pia hakuna kuulizana. Na hiyo pia sio suluhisho. Suluhisho lipi? Ipewe kwa nidhamu, ipewe kwa lugha nyingine, ishibishwe hii ghariza kupitia umbrella ya kitu kinachoitwa ndoa. Na ndio Suratul Mu'minun imenena hiyo, qad aflaha, imewasifu mwisho kanena walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao huzihifadhi tupu zao, hawaziati ovyo kama kina Freud, huzihifadhi illa ala lau Mungu alisimama kanena walladhina hum lifurujihim hafidhun, hakukwenda mbele, ungelikuwa Uislamu dini ya kuokoka, ingelikuwa lazima kuzilia, hakuna kukitumia. Lakini akaja akanena mimi siwatoi kwa kina Freud kuwapeka kwa kina Paulo, nawaambia illa ala, isipokuwa kwa wake zao, waweza mmoja ahla wasahla, waweza wawili ahla wasahla. Umeona wewe ghariza yako iko more powerful, ongeza ngapi? Tatu, nne, au ma malakat ayman fa innahum ghairu malumin. Kwa hivyo sisi twenda kuoa kwanza na twenda kutengeneza familia. Msingi, msukumo wa kwanza unaotupeka ni kwenda kushibisha nini? Hii ghariza. Na hii ni muhimu ishibishwe, usiangalie tu kwamba ina athari kuishibisha, hata katika akili. Leo mtu ambao matamaniwa ya mkera katika mwili wake na hapati nafasi ya kutoa presha ile, henda yakamuathiri kisaikolojia mpaka kiakili, na aweza mpaka kufanya wazimu. Kinyume na mtu anaoishi katika gharaizi zake za balance, utamwona akifikiri, wafikiri kwa zipimo, na uko na raha nafsia na uko na itminani. Ina impact mpaka kwenye maisha ya kawaida. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha sababu hizi katika Qur'an. Kila sababu nitajaribu kuwapa hadithi au aya kuithibitisha. Mwenyezi Mungu anena katika Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina wal qanatiril muqantara min adh-dhahabi wal fidda. Ni maumbile. Juzi nimewaambia kuna zitu zimezungumzwa kwenye Qur'ani zaeleza human nature, sio? Ni maumbile ya wanadamu kupenda mali, ni maumbile ya wanadamu kula, ni maumbile ya wanadamu kupenda wanawake. Ndio hii aya yazungumza, zuyina lin, watu wamepambiwa na maneno. Mungu akizungumza nas tofauti akizungumza muslimun, ya ayuha nas tofauti akinena ya ayuha alladhina amanu, akinena innal insana tofauti akinena almuslim au almu'min. Azungumza umbile la mwanadamu, na hapa ametumia neno nas. Zuyina lin nas, imepambiwa kwa watu, yani ni maumbile yameingizwa ndani yao. Hubu shahawati, kwanza kupenda wanawake, mambo ya matamanio. Pili, wal banina, kupenda vijana ni katika ghariza. Tatu, wal qanatiril, na ngola na ngolana. Ndio kiamu peke yake ndio chenye tafsiri ya neno hili katika Kiswahili cha watu wote. Tembea watu wote waulizwa kufasirie wal qanatiril muqantara, hakuna tafsiri yake isipokuwa kwenye kiamu. Si kwamba watakufasiria, watakupa ile kama ile ndio waambia tabaki kama, yani direct translation.
Ndio ule alipokwenda kuulizwa, nilipomtokea mzee almarhum mwalimu wetu Allah yarhamu, alikituambia ni Habibu Umar bin Smaiti ama nani, aliulizwa kuhusu lahaja tatu: Kiamu, Kimvita, Kiunguja, sio? Akanena hivi, lahaja ya Kiamu ndio lahaja bora kusomeshea masomo ya dini. Hakuna kitabu kiidaicho cha kidini kitakuja kukwama kwenye lahaja ya Kiamu kishindwe kufasiriwa neno kwa neno. Basi zamani utasikia biani, surae, sijui wenyewe surae. Leo mwambie mtu akufasirie biani, kuna katika lugha zote hakuna. Inaswahili hapo na ndio mwenye mansabu rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuja akakifasiri Kishamia, akafasiri tabaraka ilisoma Ramadhani, tabaraka dhul ula wal kibriyai, sio zote amezifasiri Kiswahili, mpaka akafika wakati akataka kuifasiri Minhaju Talibina ya Imam Nawawi. Haya maneno pia nimempokea mzee wangu, sema baadhi ya maulama wakamzuia, lakini lau alipewa nafasi mwenye mansabu angezifasiri zitu zote Kiswahili, lakini alipofika stage hiyo maulamai wakamkataza, na wana sababu zao na ijtihadi zao. Walimwambia siku utaifanya elimu idharauliwe, siku ile laiti walimwaka akafasiri. Yani tawafanya watu wasikie tena muhimu kuifundisha Kiarabu, kwa nini kila kitu chapatikana. Sasa qanatiri almuqantara ni mali mingi yasokuwa na hisabu, ni mali mingi yasokuwa, yani huwezi kuyanena ni mangapi. Ni kama zile lugha za vijana kwambia leo utasikia babangu ana milioni 1, babangu ana mali tele nyumba. Ile mali tele nyumba ni kwamba uwezo wa akili yake kutaja zile namba umefika, hauwezi tena. Sasa kunena tele hili nyumba, ndio maana alqanatiril muqantara. Waswahili sisi tukisomeshwa madrasa zamani tukifasiriwa ngola na ngolani, na iko aya hii kwenye kuwapa mahari wanawake pia, kwamba hata mkiwapa mahari aina gani, wakati mkiwawata msiwapokonyeni, sio? Sawa, kifasiri namna hii. Sasa angalia aya tumia, mwanadamu kimaumbile ameumbwa apenda wanawake, apenda vijana, apenda senti, tena qanatiril muqantara. Ni Qur'ani hii, si mimi, ni Qur'ani. Sasa hizi ghariza tatu hatuwezi kunena tutazizilia, hatuwezi kunena tutaziata free, tuzifanye nini? Tuzibalance. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadithi iliyoisoma yana alinena hii, hubbiba ilayya fi dunyakum tibu wan nisaa. Mimi kimaumbile ukitaka kuniuliza ninachopenda hapa duniani, Mtume mwenyewe anena mimi napenda vitu zingapi? Ziwili peke yake. Perfume, mafuta mazuri, manukato. Taban tibu si perfume, yaingia kila kinukacho uzuri, hata udi nini, sawa? Waswahili unena manukato, sio? Atibu ni manukato, wa nisa, na wanawake. Hizo ndio best kwangu ukitaka kuniambia katika dunia hii. La utaona. Katika hadithi nyingine nasema ad-dunya kulluha, dunia yote ni starehe ukiitamani, ni raha, lakini best raha ni ipi? Ni Mtume ndio anafsiri jamaa, ad-dunya kulluha mataa, dunia yote mataa, ndio hilo neno mutaa, ndio hilo neno raha. Tuko vizuri sana. Ad-dunya kulluha mataa wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, ni mwanamke mwema. Ukimwangalia usikia raha, umeelewa? Ukimwangalia tu ukifanya chochote, ukitupa tu looking kwake, ile tabasamu anayokupa wewe mwenyewe utasikia umewasika moyo wako. Ndio ile almar'atu as-salih. Kwa hivyo haya ni maumbile, hata mitumi Hawakutoka kwenye grupu hili, tutatoka mimi na wewe. Kwa hivyo tusijibandike mambo ambayo hatuyaambiwa na Uislamu, kwamba ukaona dini sana kutokuwa na mke. Tupo vizuri sana, ama dini sana wewe kuwa mtu humo kwenye grupu la kupenda kuoa. Dini sana ni kutozini basi. Lakini ikiwa wewe waweza na Mungu nafanya uadilifu. Mwenyezi Mungu amekwambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha fa in khiftum, kwa wale wachao kama kina sisi tupo vizuri sana. Maanake kuna watu aina mbili, kuna wasokucha, kuna na wachao. Sisi tuchao, fa in khiftum fawahida. Ajabu ni ustaajabu yao nina nadharia kwamba wanaume mkwenda kutengeneza familia kwa sababu ya kutawala wanawake, lakini muona wengi tumetawaliwa. Sijui nitoa wapi, sababu waona mara nyingi kule kwenye majumba bendera zipepeao za nani? Za wanawake kuliko kwanza wanaume. Asukunu wal itminan. Sababu ya pili ya kutengeneza familia, zihifadhini. Mimi nanena kila sababu ninayoitaja ni lazima iweko ndani ya familia na lazima ipewe haki yake na itekelezwe. Udhaifu wowote utakao kutokea wahatarisha nini? Wahatarisha familia. Watu waachane na zile fikra, mwanamume na mwanamke. Mimi nawaambia saraha zitu kama hizi, na hizi ni zitu lazima zinenwe saraha, sababu ndio matatizo mengi yaliyoko majumbani. Mwanamke na mwanamume, wakati ukiona huwezi kuteza role yako ya kijinsi katika familia, wewe wa destroy familia yako. Hakuna malaika awezao kutiwa pingu. Haizililiki msukumo wa hii hisia kushinda mahaba ya mumeo kukupenda wewe na kupende sura atakao kukupenda. Hii ni hisia ina nguvu kushinda mahaba na kupenda wewe. Na mwanamume, hii hisia kwa mwanamke ina nguvu kushinda mahaba yake anayokupenda wewe. Lazima itekelezwe ndani ya mazingira ya familia, utekelezaji wa kisawasawa. Na hiyo sasa ni masala ya sex education ambayo ni masala mbali, haya sio darasa yetu. Na Uislamu uko na hadithi za kweli. Mtume alikiketi na masahaba akiwafundisha kufanya mambo haya. Mtume akiketi na masahaba akiwafundisha kwa heshima, sio sex education ile inayofanywa ya kuvunja heshima za watu, kwa heshima na kwa kutumia mafumbo, sio uyanene maneno waziwazi. Na sote watu tuna akili, ukipoa signal utajaza mwenyewe. Siku moja ukezi na masahaba akamwambia, jamani, mkiendea ahali zenu pekani tumi. Kuna mwaka fika kuandike barua, wale ambao signal kidogo kuchelewa, capacity ya think yake iko slow. Yeye kaona labda anaona fa arsilu rasula, tumani tumi. Sasa yeye kaona labda ima apeke barua au atume mtu amwambie nani, mwambie mke wangu yeye unataka. Akaona mambo haingia akilini, akamuuliza ya Rasulullah, wa rasulu, nani huyo tumi? Akamteka akamwambia, yani msiende kuitosa kama zisimani, kaenda ukaatilia do tu. Tupo vizuri sana, andani kuprepare pekani tumi alqubal mabusu nini, tume majibu mazungumzo laini na nini, waandae mazingira mpaka mambo yawe tayari. Hayo maneno Mtume akiketi na masahaba akifanya nini? Akiwafundisha. Hivyo leo tumekuja kuambiwa kwamba ati wazungu wamekuja leo kutufundisha sisi nini? Leo angalia vijana zetu wako faslu rabi kutoka zamani, kutoka zamani. Mimi si neni leo, hata wakati huo tulipokuwa hatuna skuli kamwe, vijana wako chumba cha tatu madrasa ufundishwa haidhi na nifasi na mimba na nini, hao wafundishwa kwenye risala hakuna mambo haya, kwenye duraru hakuna mambo haya. Mpaka kijana miaka 6 7 afundishwa kuna kitu itwa manii, kuna kitu itwa madhi, kuna kitu tena huulizwa madhi nini, sisi kwa tukisomeshwa sio madhini yale humtoka mtu wakati akipandwa na matamanio, sio? Sasa ule kijana utakapofahamu atakuwa matamanio ni nini, zitu zote hizi wanazuoni wetu wamezitia ndani ya nini? Ndani ya zitabu za fiqh.
Na zasomeshwa watu kutoka elimu ndogo, si wazungu waelewa watu kutuambia sisi ndio wataka mfundishwe nini, sijui sex education, sijui nini. Hizi zetu ziko kwetu, tena ziko katika vitabu, ziko katika mila na desturi. Watu walikuwa hawaoi. Wajua shida kubwa, poleni nimalize hizi dakika hiyo, tasimama hapa. Shida kubwa leo ni hizi fikra za kwamba ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa kusoma. Naam, ninakubali ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa kusoma, lakini kusoma nini? Shekhe, wewe ukiwa una digrii ya daktari ama una digrii ya injinia ama una digrii sijui ya nini, si digrii ya kila jambo, ni ya hilo ulolisoma. Usione haya kupata mtu mzima ambao pengine hajaenda hata sekondari akufundishe yale ambayo wewe huyajui. Hii kila mmoja kuona ayua na kuona haya kuuliza, huenda tukaingia ndani ya majumba tukafanya mambo ambayo sio. Na msiwadharau mkiwaona watu wamekaa na kofia, wengine maprofesa katika mambo hayo. Msikisie haya mambo sabuni mbali, si anaotaki hii nishati na anaovaa jinzi ndio hodari wa mambo hayo. Aweza kuwa ule mzee umeonao shuka shamba uweshe kikapu chake hapa na simbo, ndio atakaenda ukaketi kwake akufundishe alfu day ya mambo haya. Hapa ndipo mahala sisi tumefeli. Wengi wanaoingia vijana leo kwenye ndoa hawajui kinachotakikana kufanywa kule ndani. Na mimi kinena hawajui simaanisha anavyofanya ng'ombe na anavyofanya punda. Niliwaambia sisi wanadamu hutofautiana na ng'ombe na punda, tungafanya sawa na mambo wafanyayo wao. Tunavyokula sisi si kama wanavyokula ng'ombe, japokuwa ng'ombe wafanya nini, na tunavyofanya sisi kitendo hiki si kama wanavyofanya punda, japokuwa sote hufanya nini, kufanya. Kuna mambo mengi na lazima yatiwe akilini, na asilimia kubwa ya matatizo za familia kuvundika yatokana wapi? Kwenye mambo haya. Inshallah tutakuja kuyazungumza kwa urefu mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo sina suala nilopokea, kwa hivyo tutakatimisha darasa yetu.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.